Mpaka kieleweke. Kwa hiyo awali tulikusudia tuje leo tuondoke kesho. Sasa wametulazimisha kufanya likizo yetu ya Pasaka Zanzibar, na hatuondoki, tutajengana na kuimarishana. Kwa hiyo niwape pole sana wajumbe wote wa Baraza Maalum la Katiba, wa Bunge Maalum la Katiba ambao walikuja wakitegemea mkutano ni leo, wengine walijiandaa kurejea leo jioni. Tuna hakika hata wale wachache ambao watarejea bara watarejea tena siku ya Jumatano, kwa sababu jambo la Jumatano na Alhamisi ni mambo ya muhimu sana kwa mustakabali mwema wa taifa letu. Ndugu zangu, Kinana, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, anafanya ziara nchi nzima akiambatana na Nape Nnauye na makada wenzake wa chama chake. Wana haki ya kufanya. Tunavitaka vyombo vya dola vya Zanzibar na vya Jamhuri ya Muungano vitambue haki hiyo hiyo aliyokuwa nayo Kinana ya kufanya maandamano na mikutano kwa ajili ya katiba. Haki hiyo hiyo inatustahili sisi watu wa Ukawa, na tutafanya mikutano hiyo kwa nia njema sana ya kuamsha umma wa Zanzibari. Katika hatua sasa tutaushirikisha umma wa Wazanzibari, na nikizungumza Zanzibari nina maana ya watu wa Unguja na watu wa Pemba. Tukimaliza kazi hiyo upande wa visiwani, tutakwenda upande wa bara. Maadam walikataa kusikiliza sauti yetu ndani ya bunge, basi watatusikiliza sauti yetu ikilia katika miongoni mwa Watanzania wengine wote. Kwa hiyo naomba nisisitize kwamba sio mikutano ya Ukawa pekee, ni mikutano ya kuamsha umma. Naomba viongozi wenzangu, viongozi wenzetu mlioko mahali hapa na hata ambao sio viongozi, tutumie fursa hii kuandika historia ya nchi hii. Kila mmoja akiondoka mahali hapa asisubiri Jumatano kwenda kufanya mkutano. Kila mmoja akawe wakala wa kuandaa jirani, marafiki, waume na wake. Tuhakikishe tunafanya mkutano mkubwa ambao hawajawahi kutokea katika historia ya visiwa hivi. Tukapaze sauti kuu, na hii fursa wametutengenezea wenyewe. Tunafahamu kuna juhudi zinafanyika za kutafuta maridhiano. Katika hatua sasa hatuna nafasi ya kufanya maridhiano. Katika hatua sasa tuna wajibu mmoja kuamsha umma uwe tayari kudai haki zao. Tulizungumza kwenye vikao mbalimbali tukidai tunawakilisha sauti ya umma, wakafikiri tunawasilisha maslahi yetu binafsi. Sasa ni wajibu wetu wote tuamshe na tuutayarishe umma ili tutakaporudi siku za usoni, inshallah akipenda Mwenyezi Mungu, tukajikuta katika mazingira ya kujadiliana tena, wajue tunazungumza sauti za kina nani. Tunataka tupate ridhaa ya wananchi kupitia kazi ambayo tumeipanga na kuifanya. Timu za Ukawa, vyama mbalimbali vya siasa tunavyoshirikiana, pamoja na asasi nyingine ambazo zitakuwa tayari kushirikiana na sisi, tutapanga mikakati ya maandamano na mkutano wenyewe. Tutatangazia umma kadiri muda unavyokwenda. Tunakusudia mikutano yetu hiyo tutairusha hewani kwenye vyombo vyote vya anga, na wale watu ambao wanatoa kwenye TV mbalimbali, kawaambieni wakubwa zenu tunakusudia kuwafuata, kutaka tupewe airtime, Watanzania waelewe tunazungumza nini. Nimalize kwa kusema kwamba naomba niwatakie Pasaka njema wale ambao mtakuwa kweli mmepumzika. Wale wengine wetu ambao tutakuwa katika mikakati ya kikazi, niwatakie kazi njema. Bimani tunakutafuta sana, pamoja na kuumwa mguu, tutakubeba kwenye machela, lazima tukafanye kazi, hakuna kulala.
Mpaka kimeeleweka. Asanteni.
Alikuwa ni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Na hapa Zanzibar Radio FM ziko nyingi, viongozi wa vyombo vya habari wapo, watumie basi fursa hii kuuliza, kutaka ufafanuzi ili kuwahabarisha Wazanzibari na Watanzania mpaka waelewe kile ambacho kimekusudiwa, na si chengine ni kudai demokrasia katika misingi ya haki sawa kwa watu wote kabisa katika nchi hii. Ningeomba mwandishi mwenye kutaka kuuliza basi ataje jina lake, chombo anachofanyia kazi, na alafu aulize swala lake kwa ufasaha na kwa ufupi sana, maana tuko waandishi.
Mule mebegi au toa yumo.
Then mnaitwa na rais, mnaenda kuongea Ikulu, mkirudi mambo yameisha. Hapa mheshimiwa umesema kwamba hakuna mpango wa maridhiano, lakini nadhani ulisemea ile ya mwenyekiti ambavyo alisema mrudi mkae. Swali langu ni je, leo rais akisema anataka kukaa na kuzungumza na nyinyi, mtaenda ama mpaka kwanza mzunguke kwa wananchi? Lakini swali la pili, jana naibu katibu wa Bunge la Maendeleo Dr. Kashililah alisema kwamba pamoja na UKAWA kutoka nje, kuna baadhi ambao wamerudi walihudhuria kikao cha juzi. Kama viongozi wa UKAWA mnalitoleaje hili? Ni kwamba nimeanza kusambaratika kama inavyosemekana ama hali nyinyi mnaionaje hiyo? Asante.
Mwingine
Mimi kuna swali moja tu la kuuliza kwamba mmesema mmeomba kibali kwa ajili ya Jumatano. Na leo ilikuwa mfano mkutano ambao mliomba wa polisi waliwazuia. Je, wakiwazuia nini mnatarajia kufanya?
Mheshimiwa anaitwa Dennis Bilal natokea ZBC. Mmoja kati ya waandishi wa habari waliobahatika kupelekwa kule na SMZ bungeni. Tulikuwa tunapiga vikumbi na Mbatia na Mheshimiwa Mbowe. Swali langu ni kwamba wakati vile vikao vya kamati vilikuwa vinaanza kule Dodoma kujadili rasimu ya kwanza na pili, katika siku ya pili tuliwasikia mkiuliza hati ya muungano, lakini tunasikia sasa hivi ukizungumza hiyo hati ya muungano ambayo tayari imewasilishwa bungeni juzi na Mheshimiwa Wasira. Ningetaka kujua mmesemeaje hati ile ya muungano ambayo imewasilishwa, na huku mkisema kwamba Wazanzibari hawajawahi kuulizia muungano ule kwa miaka 50 iliyopita. Hilo ndio.
Natokea TBC. Mimi nilikuwa tu na swali moja tunataka kuwauliza wajumbe wa UKAWA. Hili bunge maalum la katiba limeundwa kwa ajili ya kwenda kuchangia huko bungeni swala zima la katiba kwa ajili ya wananchi. Sasa hamuoni kwamba huu mgomo mlioweza kufanya na kutoka ndani ya bunge hili, hamuoni kwamba hamwatendei haki hawa wananchi, hasa mnaosema kwamba mnapanga sasa hivi kufanya mikutano ya hadhara, maandamano? Hamuoni kwamba hamwatendei haki kwa sababu lile bunge linaendelea kule bila ya nyinyi kuwepo na kutoa michango yenu kama viongozi?
Kwa ITV na Radio 1. Nilitaka mimi kwamba alielezwa na Mtanzania pale, nitaka kufahamu zaidi kwa Mheshimiwa Mbowe kwamba hivi sasa hakuna maridhiano, labda kutoka sana na kusudia nini hakuna maridhiano, kwamba hamrudi tena bungeni mpaka kieleweke au vipi? Lakini lingine labda ningetaka pia ufafanuzi kwamba bunge linalo hivi sasa ambalo wamesema linaendelea, je, linaweza ikatoa maamuzi yote ya mustakabali wa rasimu ya katiba au haiwezi kutoa mpaka mwepo na nyinyi katika bunge hilo? Lakini swali langu la tatu na la mwisho, Rais Jakaya Kikwete katika mahojiano aliyofanya jana katika maandishi ya habari kutoka Nation, ambayo hata kwenye magazeti ya Mwananchi leo, amezungumza wazi wazi kwamba yeye msimamo wake bado serikali mbili, na kwamba tume haijakusanya maoni ya wananchi wote kwamba wanataka serikali tatu, na sio kweli kwamba Watanzania wanataka serikali tatu, kwamba tume haikufanya kazi yake sahihi. Labda nyinyi
Farouk Karim
Yale maswali magumu atajibu jinsi wa Freeman.
na ameanza kujibu Mheshimiwa Ibrahim Haruna kutoka chama CUF.
Mimi nachukua yale mepesi mepesi yale. Kwanza nachukua hili la mwisho la mtani wangu, nimezungumza na Nation. Ndugu zangu, Tume ya Katiba iliweka utaratibu kwamba wanafanya vikao, mwananchi yeyote mwenye mawazo kuhusu jambo lolote la katiba anaruhusiwa kwenda kwenye vikao hivyo kutoa mawazo yake. Pili, tume ikasema unaweza ukapeleka mawazo yako kwa maandishi au kwa ujumbe wa simu au kwa email au kwa barua. Wakati wa mchakato wote hakuna hata siku moja watu walilalamika kwamba wamezuiwa kwenda kutoa maoni yao kuhusu katiba kwenye Tume ya Katiba. Na hata rais alizungumza kama kuna jambo ambalo huwezi ukalalamika ni kwamba tume ilikwenda sehemu zote za Tanzania kukusanya mawazo ya wananchi. Mheshimiwa Kikwete mwenyewe kazungumza hivyo. Na zaidi ya hapo amezungumza kwenye mkutano wa CCM na vyombo vya habari vikatoa taarifa hiyo. Anawaeleza wana CCM wajiandae kisaikolojia kwa mfumo wa serikali tatu. Sasa ndugu zangu, tume ilikuwa inakusanya maoni na ilisema kwamba katika taarifa yake walifikiria labda waulize maswali, wakasema hapana, tuwape fursa wananchi wenyewe watoe taarifa ya mambo ambayo yanawagusa. Na katika mambo yanayowagusa wananchi hakuna jambo moja, ukichukua takwimu zote za nchi nzima, hakuna jambo moja ambalo lilitolewa taarifa na zaidi ya nusu ya wajumbe. Kuna wajumbe walienda kutoa taarifa kuhusu ndoa jinsia moja, walikuwa 10,000. 10,000 wengi wao walieleza kwamba wanataka ndoa ya jinsia moja ipigwe marufuku. Tume katika haki za binadamu haikuweka kwamba haki za binadamu ni pamoja na ndoa ya jinsia moja. Kwa mantiki ambayo Mheshimiwa Kikwete anaitumia, angeweza kuuliza katika maoni ya zaidi ya 770,000 yaliyotolewa na Watanzania, ni maoni 10,000 tu ndiyo ambayo yametoa kuhusu jinsia moja, ndoa ya jinsia moja. Sasa nani kawaambia tume kwamba Watanzania hawataki ndoa ya jinsia moja? Katika mfumo wa serikali asilimia kama 10 ya maoni yaliyotolewa yalikuwa kuhusu mfumo wa serikali. Katika haki za wanawake, maoni yaliyotolewa ya haki za wanawake yalikuwa kama 5,000, na tume iliweka haki za wanawake kuwa ni haki za msingi. Kwa mantiki anayoitumia Mheshimiwa Kikwete, angeweza kuuliza nani kawaeleza tume kwamba Watanzania wanahitaji haki za wanawake, wakati ambapo ni watu 5,000 tu ndio wametoa maoni kuhusu kuwepo kwa haki za wanawake. Kwa hiyo hoja anazozijenga hazina mashiko. Na zaidi ya hapo, Ndugu zangu, tume haikubesi maoni yake kwa takwimu tu. Walielezwa tume watazame nyaraka mbalimbali na tume zilizopita ambazo Mheshimiwa Mbatia hapa kaeleza, wafanye utafiti, watazame nyaraka za kitafiti na vyanzo vingine ili waweze kutoa mapendekezo yao. Na mapendekezo yao sio tu kwa sababu ya wananchi wengi waliotoa maoni kuhusu muundo, walipendekeza kwa upande wa bara, walipendekeza muundo wa serikali tatu. Kwa upande wa Zanzibar walipendekeza muundo wa muungano wa mkataba. Sasa kwa fikra za tume na utafiti waliofanya, wakaona kwamba muungano wa mkataba maana yake ule mamlaka ya kutekeleza ule mkataba kati ya hizi nchi mbili ndio mamlaka ya tatu. Ndio sababu wakaweka mfumo wa serikali tatu. Na isitoshe, tume ingependekeza mfumo wa serikali moja ndio kuendeleza muungano, lakini kwenye ripoti yao wanaeleza sio wale waliotaka muungano wa mkataba au waliotaka muungano wa serikali mbili. Hakuna ambaye alikuwa anapendekeza muungano wa serikali moja. Wote walizungumzia mamlaka kamili ya Zanzibar. Sasa kama unahitaji mamlaka ya Zanzibar, upande mwingine wa muungano uweje? Lazima pia na Tanganyika pawepo na mamlaka. Na ndio maana wamependekeza mfumo wa serikali tatu. Ukisoma ripoti ya tume ni wazi kabisa mapendekezo yao yanatokana na maoni ya wananchi, lakini pia yanatokana na utafiti na mapendekezo ambayo yamekuwa yanatolewa katika tume nyingi zilizotokea kabla ya tume hii. Kwa hiyo hoja ya Mheshimiwa Kikwete haina mashiko, kwa kweli yeye ndio amechafua bunge maalum. Ile hotuba yake ndani ya bunge maalum ndiyo chanzo cha kuchafua kabisa mchakato mzima wa kupata katiba mpya, na yeye ndiyo anayepaswa kubeba lawama kubwa kwa kushindwa kusimamia mawazo aliyokuwa ameyatoa kabla. Kwa hiyo hilo yeye ndio katupa tatizo kubwa, na kwa kweli ameonyesha ombwe kubwa la uongozi ndani ya nchi yetu. Kuna masuala ya hati ya muungano yametolewa hapa, na kwamba hati ya muungano imedaiwa. Ndugu zangu, hati ya muungano haikudaiwa bila sababu. Ibara ya kwanza ya rasimu ya katiba inasema muungano huu ni muendelezo wa makubaliano ya mkataba wa muungano, wa makubaliano ya muungano. Kwa hiyo msingi wa katiba yote iko kwenye hati ya muungano. Sasa hoja iliyokuwa ikitolewa, jamani, itakuwaje tuweke msingi wa katiba hii kwenye hati ya muungano badala ya kuiweka katika katiba hii, kwa sababu tumekaa pamoja na kukubaliana katiba hii, wakati hiyo hati ya muungano yenyewe hatujaiona. Pili, hati ya muungano yenyewe pamoja kwamba iliridhiwa kwenye bunge la Tanganyika, lakini hakuna ushahidi. Na Profesa Shivji katika kitabu chake amesema sasa anahakikisha kabisa hati ya muungano haikuridhiwa na Baraza la Mapinduzi. Ndio sababu ya kuuliza, sio kwamba ni jambo ambalo limetokea tu hivi. Sasa ghafla tumeletewa hati ya muungano. Sasa katika ile hati ya muungano tulioletewa, walioiona
Saini ya marehemu Mzee Karume imeandikwa Abedi Amani Karume, Amani bila ai mwishoni. Kwa saini ambazo mimi niliziona za Mzee Karume kwenye sheria ya fedha za kigeni ambayo ilipitishwa yeye wakati ule akiwa kama ndio rais, Mwalimu Nyerere alikuwa nje ya nchi, akatia saini kwenye sheria hizo. Mzee Karume saini yake iko ni Abedi A. Karume, alikuwa haandiki Abedi Amani Karume. Katika hili waliotuletea, naelezwa mimi sijapewa ile nakala yangu, walioiona wanaambia imeandikwa Abedi Amani, na Amani yenyewe haina ai mwishoni. Na yeye Mzee Karume ilikuwa anajiita baba yake anaitwa Amani, Amani na ai mwishoni. Kwa hiyo hawa watu wanaghushi hata saini ya Mzee Karume ya muasisi, saini ya heshima hiyo kweli, wanasema tuna mwenzi, alafu wanachakachua saini yake. Sasa katika hali hiyo kwa kweli tunashughulika na watu wa hatari na watu wa ajabu, lolote wanaweza wakafanya. Sasa haya ndio nilikuwa nimejaribu kidogo, wenzangu wana uwezo zaidi wa maswali yale magumu. Kwa hiyo nipe nani kwanza.
Nashukuru sana. Nitaelezea maswali kama mawili hivi. Mambo tunayozungumza hapa ni tunafanya utafiti, tunakuwa na takwimu, tunazungumza kwa takwimu. Nizungumzie mambo kama mawili kwanza ya kero za Muungano. Unapozungumza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi mbili, yaani Tanganyika na Zanzibar. Ukisoma ripoti ya William Shelukindo kuhusu kero za Muungano, ukisoma ripoti ya Baraza la Wawakilishi la Zanzibar ya Amina Salum Ali kuhusu masuala ya Muungano, wanapokaa mezani kujaribu kutafuta kusuluhisha kero za Muungano, anakaa rais, anakaa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano kwa upande mmoja, na upande mwingine anakaa waziri kiongozi au makamu wa pili wa rais. Kwa sasa makamu wa pili wa rais. Ukishasema waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano ni kwamba na Zanzibar imo ndani yake. Sasa huyu waziri mkuu anayekaa, yani kuna seti kihesabu na seti mojawapo ndani yake kusuluhisha kero gani? Sasa nani anakaa na nani? Wakati huyu ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano anakaa na upande wa pili. Ni kwamba ile ni danganya toto. Hapa kuna waziri mkuu, ila anatakiwa waziri mkuu awe ni wa Tanganyika, anazungumza na mwenzake wa Zanzibar. Sasa hii mambo ya nitatoa mfano mwingine kidogo. Tarehe 12 ya mwezi Januari mwaka huu hapa Zanzibar, ilikuwa siku ya Jumapili, wakati wa sherehe za Mapinduzi miaka 50, Dr. Ali Mohamed Shein, kwa mujibu wa utaratibu na katiba ya Jamhuri ya Muungano, yeye ni waziri asiye na wizara maalum ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, waziri wa Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa kwenye sherehe za miaka 50 hapa, mwenye jeshi, amri jeshi mkuu ni Jakaya Mrisho Kikwete, anatangulia uwanjani, anakaa, alafu waziri wake anakuja na msafara wa motorcade ya rais. Alafu mwenye jeshi, amri jeshi mkuu anasimama kumpokea waziri wake. Alafu Wazanzibari wanashangilia, wanaona kwamba hapa tuna rais, kwamba ni danganya toto tu. Yaani michezo.